Migodi, kwenye nini, mmeshindwa kupata fedha ya kulipia bima ya Watanzania ya afya. Leo mje mtutapeli kwamba eti shilingi 10 kwa kilo ya sukari. Sio, ni utapeli huo. Ni dalili za kushindwa kuongoza na wanatakiwa kupisha. Kwa sababu kama mmeshafika mwisho kabisa, mwisho kabisa wa uongozi, mnatakiwa kupisha watu waingie waweze kuliongoza taifa hili. Unakusanya kodi zote hizo, leo umeshindwa kuwatibu watu. Atakuja ongeo nani KC hapa kuhusu swala la bima ya afya. Lakini kinachosikitisha kabisa kwamba leo eti kwenye sukari wakilipia shilingi 10 kwa kilo ndio Watanzania watatibiwa. Matilioni yote haya mnayoyakusanya na matilioni yote haya mnayogawana, mmeshindwa kuwatibu. Leo mwatibu kwa shilingi 10 ya sukari, kama sio mtapeli. Serikali imeanzisha ushuru wa bidhaa wa 5% kwa pikipiki. Unaona? Wafanyabiashara mataikuni wa madini yetu, kila kitu mnaenda kukimbizana na vijana wa bodaboda, mkawatoze shilingi 5 ili gharama ya kununua pikipiki ipande. Yaani kodi zote zilizopendekezwa ni kwa ajili ya maskini tu, kwa ajili ya kuwaonea Watanzania, sijui mpaka waonewe mpaka wafikie kiasi gani. Nadhani kipindi kile Mwalimu Nyerere anasema kwamba tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha, na unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe na tunyonywe na tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi, mapinduzi ya kuondoa unyonge ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Nadhani wakati ule ulikuwa bado haijafika Watanzania kunyonywa. Nadhani sasa hivi tumenyonywa kupita kiasi. Serikali imeongeza usajili wa pikipiki kutoka shilingi 95,000 hadi shilingi 150. Unazungumza na vijana wetu hao hao tulioshindwa kuwapatia ajira wakaenda kujiajiri kwenye bodaboda huko. Kwenye pikipiki umuongezee, kwenye ushuru umuongezee, kwenye usajili unamuongezea. Lakini la pili, wanasema serikali imeendelea kutoa ushuru wa 25% kwa matairi ya pikipiki.
Mazigongwa hayo.
Kote kule wanaotafuta wanyonge tu.
Na wanaenda kuchukua.
Serikali imeongeza tozo ya uchakataji wa nyaraka za kuingiza bidhaa nchini, custom processing fee, kutoka 0.6% hadi 1%. Kuchakata taarifa, yani kuchakata taarifa, maana ni makaratasi tu. Unatozwa 1% ya thamani ya bidhaa. Na hii maana yake inaenda kwa walaji, sio kwa mtu mwingine. Inaenda kwa walaji, sio kwa mtu mwingine. Lakini eneo jingine ni serikali imeongeza ada ya uhakiki wa mafuta. Yaani mafuta yaliyopanda yanaenda tena kuongezewa ada ya uhakiki ambayo na yenyewe imepanda kutoka 0.15% hadi 1% kwa lita. Sasa mafuta huku Watanzania huku mnasema mpaka mnatoa na ruzuku. Huku leo tena mnaenda kuongeza asilimia nzima. Na ikisema asilimia, mtu mwingine anaweza akasema linazungumza jambo dogo, lakini ni matilioni na matilioni ya fedha. Eneo jingine ni serikali kuongeza ada ya uhakiki, hiyo nimemaliza. Serikali kuanzisha kodi ya mapato ya awali, Advanced Installment Tax, ya 1% kwenye ununuzi wa mazao ya chakula, mazao ya biashara, mifugo na mazao ya uvuvi. Kodi hii ni mpya, ina hatari ya kupunguza bei wanazolipwa wakulima, wafugaji na wavuvi, kwani wanunuzi wanaweza kuhamishia mzigo huo kwa wakulima na wazalishaji. Hatua hii inaweza kupunguza mapato ya wananchi na wanaotegemea sekta hizi. Kodi hizi zinaanzishwa wakati mazao ya chakula na biashara yote yakiwa yameporomoka bei. Nyinyi ni mashahidi. Bei ya pamba imeporomoka kutoka shilingi 2500 mpaka shilingi 1200. Yaani unaweza ukahesabu pale. Kwa zaidi ya 60% bei imeporomoka. Haya, tumbaku. Tumbaku, rafiki yangu mmoja kule Tabora amejinyonga baada ya kuwa na madeni makubwa, akitarajia kwamba akiuza tu tumbaku atalipa madeni hayo. Baadaye fedha alizopata hata robo haikufikiwa, akachukua uamuzi wa kujinyonga. Bei imeshuka kupitiliza, maanake ni zaidi hata ya 70%. Haya, choroko, ndengu, mbaazi, ufuta, alizeti ambazo zenyewe zimeshuka hizi. Zingine zilikuwa zinauzwa nani kama mbaazi ilifikia mpaka 1400. Kuna sehemu imefika sasa hivi wanauza mpaka 500.
50. Shilingi 50.
Shilingi 50 kwa kilo kutoka 4800.
Sasa choroko na vitu vingine kutoka shilingi 1500 mpaka shilingi 700, shilingi, yani bei zimeporomoka mpaka huwezi kuhesabu. Wakulima wetu wa kahawa, wakulima wetu wa kahawa, wa choroko, wa korosho, hivyo hivyo. Sasa pamoja, badala ya serikali kujikita kwenye bajeti hii ni namna gani wanawanusuru wakulima kwa kuwapatia bei nzuri ya mazao yao, wao wanaenda kutunga kodi za kuwamaliza, huku wakiwasamehe wale watu ambao wananufaika nao kwa manufaa yao, ambao mimi naweza kusema ni biashara zao. Kwa hiyo biashara zao zote zimesamehewa kodi na zinabaki hawa za wanyonge ambao wenyewe waendelee kusulubiwa kama Yesu alivyosulubiwa msalabani. Serikali imeongeza kodi ya zuio na mrahaba kwa taasisi za michezo ikiwemo TFF kutoza shilingi kutoka 5% hadi 10%. Sasa hii mambo mengine haya si urafiki tu, wewe tunakwenda kuwa nani? Kuwa wenyeji wa mashindano haya, mnapandisha kodi, sio mahusiano mazuri. Serikali imeongeza ushuru wa bidhaa wa 5% kwa magari yenye ujazo wa chini ya cc 500. Hii ndio ya wenzangu na mie wa mishahara ya 500,000 ambao anadunduiza anaenda kununua kigari chake. Kimeenda kuongezewa nini? Kodi. Walimu wetu wa shule za msingi ambao tumeshindwa kuwajengea nyumba, anapambana mkopo, anapata kahela walau anunue au anakamsogeza gari hiyo inamsogeza kazini. Madaktari wetu tulioshindwa kuwajengea hata nyumba, leo tena ndio hao wanaenda kutungiwa kodi kwa ajili kutungiwa kodi kubwa kwa ajili ya vyombo hivyo vya usafiri. Serikali imeongeza ushuru kwenye magari yaliyotumika, used vehicles. Wanasema ya miaka 8 mpaka 10 ushuru umeongezeka kutoka 15% hadi 20. Ya miaka 10 hadi 20 ushuru umeongezeka kutoka 30% hadi 40. Zaidi ya miaka 20 ushuru umeongezeka kwa 50%. Mko hapo? Na mimi, wewe na mimi, gari la miaka 10 hatuwezi kulinunua. Sisi tunafiti hapa kwenye miaka 10 na 20 na zaidi ya miaka 20 ndio hapo tunapofiti. Na ndio hapo tunapopigwa 40% kwa 50%. Yaani Watanzania mlio wafilisi kila mahala, tenda na zabuni zote wamepewa wageni, madini yao wamepewa wageni, biashara zao wamekabidhiwa wageni, ajira zao zimekabidhiwa wageni, mazao yao yameshushwa bei ili wawe masikini. Watumishi wa umma hawawezi kufanya kazi, wana mshahara unaoisha siku 10 tu wakikabidhiwa. Sasa leo unaenda tena unaenda kutengeneza kodi za namna hii ili wafanyaje sasa? Wakimbie nchi? Serikali imeendelea kutoa misamaha ya ushuru wa uingizaji wa mabasi ya mwendokasi kutoka 25% hadi 0. Na ndio maana nasema haya, hizi ni biashara zao. Sasa hivi Tanzania nani, Dar es Salaam hii inachimbwa kila barabara, inageuzwa kuwa mwendokasi kila barabara. Yaani huyu wa mwendokasi ana umuhimu gani kabisa yeye kuwapitiliza hao wenzake? Hao wafanyabiashara wenye makampuni ambao wana mabasi wanawawezesha Watanzania kusafiri kwenda Kongo, kwenda Afrika Kusini, kwenda wapi, kwenda wapi. Watanzania ambao leo wako Tarime wameandikiwa na madaktari kuja kutibiwa Muhimbili, wanabebwa kutoka Tarime kuletwa hapa, wanabebwa kutoka Mtwara wanaletwa hapa. Mabasi yao hayo hayana msamaha, ila kwa sababu huyu mwendokasi ni biashara zao, ina msamaha. Hao wanaendelea kutozwa kodi. Namba, serikali imeanzisha tozo ya shilingi 500 kwa kupata taarifa za NIDA. Shilingi 500 ili upate taarifa za NIDA. NIDA ambayo ni taasisi yenu, mnawalipa mshahara nyinyi, jengo lile mna mpaka yule anayepiga nani, anayepiga deki kwenye hilo jengo mnamlipa nyinyi, lakini kuwapa taarifa nyinyi lazima ulipie 500. Na kuchapisha taarifa zako lazima ulipe 1000. Na mambo ya kupoteza poteza haya yapo kila siku. Mara umeomba taarifa, jamani hivi na hivi na hivi, basi 1500 inakuhusu. Serikali imeongeza muda wa usuluhishi wa migogoro wa kodi ya nje ya mahakama kutoka siku 60 hadi 90. Sasa hivi tunalalamika Kodi zilizoshikiliwa kwenye mamlaka za rufani za kodi kwa maana ya TRAT, TRAB na KET. KET ni Court of Appeal. TRAB, TRAT na KET ni zaidi ya trilioni 10.5. Kesi zinazoshikiliwa huko zimeshindwa kuamuliwa kwa wakati, zimeshindwa kukusanywa kwa wakati. Lakini pia kwa miaka ya nyuma huku, sijajua sasa hivi hiyo takwimu imeanza kufichwa. Malimbikizo ya kesi malimbikizo ya kodi ambayo hayakuwa na kesi mahakamani yalikuwa zaidi ya trilioni 7.5. Mtu hana kesi, lakini kuna malimbikizo ya kodi hayakusanywa. Leo mnataka watu wa mamlaka zinazoshughulika na usuluhishi wa migogoro ya kodi ambayo ni kamishna wa TRA pamoja na Ombudsman Office. Tumeianzisha hiyo, iko Wizara ya Fedha. Nilisikia wakati fulani mtawala anasema imefutwa, lakini hatujaona GN ya kuifuta, maana yake ipo. Kwa hiyo kabla mtu hajakata hajaenda katika mamlaka za rufani za kodi ambazo ni TRAB, TRAT na KET, anapitia kwa kamishna wa TRA pamoja na Ombudsman Office. Sasa hawa kushughulikia huyu kamishna wa TRA anapewa siku 90 kushughulikia migogoro hiyo kabla ya kwenda kwenye nani. Kwa hiyo hii inaingiza mlolongo na kusababisha fedha za umma nyingi zisikusanywe bila sababu za msingi. Wewe kamishna wa TRA unazungumza nini na mteja mpaka siku 60 hazikutoshi, unataka siku 90? Kama sio kutengeneza maeneo ya rushwa. Ni rushwa tu, kwa sababu ile tayari mna negotiate namna gani mgawane fedha za umma. Kamishna pamoja na wadau wake. Serikali imefanya marekebisho ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa kwa kuongeza kiwango cha mikopo kutoka 10% hadi 15%. Nyinyi wote ni mashahidi. 15% yenyewe imeshindwa kusimamiwa. Leo wanataka 15%. Si kwa usimamizi gani? Tathmini ya usimamizi wa 10% mpaka leo imeshindikana kutolewa. Leo wanaomba 15%. Hizi halmashauri tutasuffocate, zitashindwa kujiendesha kwa sababu ya kupeleka maelekezo mapya kila siku. Sasa leo maelekezo. Baraza la madiwani lile lipo kwa ajili ya kuona mahitaji ya halmashauri ile. Tulishatoa shilingi 10%. 10% ile itumike vizuri, hata yenyewe haijatumika vizuri. Unakimbilia kwenda kuongeza asilimia nyingine. Yote ile ni kutaka kutapanya fedha za umma. Hatua tunazotaka zichukuliwe kuhusu kodi na ushuru. Sasa hayo yalikuwa ni baadhi ya maeneo ambayo tuliona kwamba kama chama cha ACT Wazalendo tuyachambue, walau waone Watanzania wale wote wanaowatungia sheria huko bungeni wanawatungia sheria za aina gani, na nadhani mmeona kwa kifupi. Sasa hatua tunazotaka zichukuliwe kuhusu kodi, ushuru na makato. Chama cha ACT Wazalendo kinawataka wabunge wote walioko bungeni Dodoma kuandaa jedwali la marekebisho ya sheria katika mswada wa sheria ya fedha, yani Finance Bill ya mwaka huu wa 2026, ili kuondoa kodi na tozo mpya zinazopendekezwa kuanzishwa na serikali. Na kama hatua hiyo haitafanikiwa, basi tutakwenda mahakamani kupinga vifungu hivyo vya sheria ili kulinda rasilimali za umma na kutetea maslahi ya wanyonge. Chama cha ACT Wazalendo, Finance Bill inaanza kujadiliwa kesho na kesho kutwa. Finance Bill ya mwaka 2006 na 2026. Kwa hiyo chama cha ACT Wazalendo kimewaagiza wabunge wake wote wagawane haya mafungu yote yaliyotajwa ili waende watengeneze schedule of amendment waingize bungeni wakidai kwamba hayo marekebisho yafutwe na bunge. Na kama hiyo hatua haitafanikiwa, kwa sababu bunge lenyewe lile ni bunge la ndio na ni bunge ambalo halijachaguliwa na wananchi. Kama hiyo hatua haitafanikiwa, basi chama cha ACT Wazalendo kitakwenda mahakamani kupinga Finance Bill ya mwaka huu. Na kama hao CCM waliamini kwamba wakiwafukuza akina Mpina nje.